Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia jinsi Tunu ni kielelezo cha vijana waliowajibika. Kwa hivyo tunaangalia Tunu alivyowajibika kurejelea tamthilia ya Kigogo. Kuwajibika ni kufanya kazi yako au ni kutenda jambo ambalo sharti ulitimize. Na hapa unapaswa kueleza Tunu anavyotenda jambo ambalo anastahiki au jinsi ambavyo anafanya kazi yake. Kwanza, anamtaka Siti wapeleke wanawe Sudi kwa mama yake Hashima ili awalishe na kuwatunza hadi atakaporudi yeye na Sudi kutoka kiwandani ambapo vijana watano walikuwa wameuliwa walipoandamana kupinga kupanda kwa bei ya vyakula kwenye kioski cha kampuni. Pili, anashirikiana na Sudi wakiwa chuoni kuzitetea haki za wanafunzi wenzao. Aliapa pamoja na Sudi kuzitetea haki za wanasagamoyo baada ya kufuzu masomo ya chuo kikuu. Anamkataza Majoka kusema naye na Sudi kando kando, kwa maana aliona kuwa hiyo ni njama ya kuwagawa na kumtaka kusema nao wote. Tunu anakataa wazo la Majoka la kumoza kwa mwanawe Ngao Junior. Pia Tunu amewajibika kwa sababu anamtembelea Shua anapofungwa na Majoka. Saba, anamsuta Mama Pima, ukitaka mwite Asia, kwa kuuza pombe haramu, kwa maana ni hatia kufanya hivyo. Anamshawishi Ngurumo na walevi wengine kuacha ulevi kwa kueleza madhara ya ulevi. Kwa mfano, anawaeleza kwamba pombe ilikuwa imewaua na kuwapofusha wengi. Tisa, anawazindua raia kwa kuwashawishi kuwachagua viongozi wanaozifahamu fika shida zao, njaa yao na kilio chao, kwa mujibu wa hotuba yake pale mwishoni mwa tamthilia. 10, anawaongoza raia kumwondoa Majoka mamlakani kwa amani bila ya kumwagika au bila umwagikaji wa damu. Tunu anaposikia kuwa mzee Kega anawahutubia wahuni chini ya mbuyu, anawaomba wenzake, yaani Sudi na Shua, waende kusikia wanayoambiwa, kwa maana alihofia kuwa huenda genge hilo lingezorotesha usalama wao jimboni Sagamoyo. Tunu anashirikiana na wanaharakati kuongoza maandamano ili kupinga kufungwa kwa soko la Chapakazi, soko walilolitegemea raia kupata riziki. Tunu anaendelea kutetea haki za raia kama vile kufunguliwa kwa soko licha ya kupigwa na kuumizwa na wahuni. Kumbuka alivunjwa mfupa wa muundi. Na mwisho, Tunu anasomea wanasheria ili kuzitetea haki za raia wanyonge. Je, umeelewa? Niandikie hoja zaidi pale chini kwenye maoni. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.